Kwa wewe kijana mwenzangu ambaye unaishi Marekani, na leo nimekuletea moja kwa moja topic ya child support ni nini, na sheria hii inawabana vijana wengi wasifanye uhalifu. Kama tunavyojua vijana bado tunaishi Maafrika huko, mtu anabebesha mimba alafu anakataa hiyo mimba kizembe. So ukisema child support hapa Marekani ni vigumu wewe kijana kwenda pembeni na child support, kwa sababu vipimo vipo vya kuhakikisha kwanza mtoto ni wako, na akiwa wa kwako ukimkataa itabidi uwe nalipa child support. Kama mama wa mtoto akienda kuclaim kwenye serikali kama huyu baba wa mtoto hana matumizi ambayo anayoyatoa kuhusiana na mtoto wake. Kwa hiyo serikali inasaidia wanawake na inawasapoti kufanya hayo mambo ya child support. Kwa hiyo wewe kama baba au wewe kama kaka ukikataa mimba na mpenzi wako au mke wako akikuingiza kwenye child support, mtoto mmoja utakuwa unamlipia takriban ya dola 430. Hizo ndio hela ambazo average ya watu ambao wanaishi Marekani wanalipa for child support. Kwa hiyo wewe ukikataa mtoto wako au ukikataa mwanamke, mwanamke akikaa kwao, hiyo ni haki ya mtoto, na hizo hela huwa sio za wanawake. Labda wanawake wanasema labda eti mimi nitamkomesha huyo kaka hivi na hivi, lakini kiuhalisia na wanavyoiweka hiyo sheria hawasemi hizo hela ni za mama yake azitumie. Hizo hela ni za kumsapoti mtoto akue katika mazingira mazuri. Yaani mama huyo mtoto asipewe gharama nyingi huku baba wa mtoto anajienjoy maisha. Kwa hiyo ni system ambayo inawalock vijana ambao wanajifanya wao ni wahalifu, na ili wafundishe na iwape akili ya kufanya maamuzi mazuri katika kutongoza na katika kumpenda mwanamke. So kwa ushauri wangu, wewe kama ni kijana alafu bado haujazaa, ujitahidi umtongoze mwanamke ambaye unampenda au utongozwe na kijana ambaye anakupenda, kwa sababu kijana ambaye anakupenda akikubebesha mimba, nafikiri kuna uwezekano wa yeye kukuoa. Kwa hiyo wewe utakuwa na percent ndogo za kuhangaika, kwa sababu mtaishi pamoja, mtasaidizana. So kuavoid child support hapa Marekani ni ukimbebesha mwanamke mimba itabidi umchukue uishi naye. So African girls sometime wanakuachia child support, unazaa naye anakaa kimya kwa sababu ya Vingereza au kuogopa kwenda kuongea kule kwenye maserikali, kwa sababu huwa ni process, mnaenda court pale, unakataa nini, maswali unaulizwa, ukikubali, alafu hizo sheria zinawekwa pale na kunakuja mapepa unasaini, nitakuwa nalipa na kiasi. Kwa hiyo kila mwezi hizo hela watakuwa wanakata kwenye benki yako kila ukipokea. So child support ndio hiyo, ni pesa ambazo zinawabana vijana wengi ambao ni wahalifu, wasitongoze hovyo au wasizae alafu wakakataa watoto wao. So haina haja ya kukataa mtoto. Kama mtoto ni wako, inabidi uchukue mtoto na mamaye, kwa sababu hao wote umewapenda kipindi unawatongoza. So mimi siwezi nikakushauri ukimbie mtoto, na kama mtoto ni wa kwako, chukua mama wa mtoto wako, muishi naye, mpange maisha na maisha mengine yaendelee. Nafikiri familia ni kitu muhimu katika maisha yako, so haina haja ya wewe kukataa mtoto, usije ukaingia kwenye child support. So child support ni mbaya ndugu yangu. Achana na mambo ya kutongoza mwanamke ambayo umpendi. Mwanamke kama umpendi, muache mwingine kijana aje amchukue. So asante sana kwa kukaribia katika kipindi cha leo ambacho ni child support, kipindi safi kabisa. Umeijua child support, na usisahau kusubscribe channel yangu ili kila nikiupload video kama hii ya mashauri uwe wa kwanza kupata notification. Asante sana, ulikuwa na Hussein Kubwa, na Mungu akubariki kwa kusubscribe na kwa kunipa support. Usisahau kucomment na kulike ili nizidi kuimprove. Asante sana.